Asante sana Sheila Chelangat kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kiongozi wa chama cha People's Liberation Party Martha Karua sasa anasema ajenda kuu ya upinzani itakuwa kutafuta mgombea mwenye nguvu zaidi kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 katika juhudi za kumshinda Rais William Ruto kwa kile anachokiita kuleta mabadiliko. Akizungumza kwenye tamasha la muziki huko Seattle nchini Marekani, Karua ameelezea umuhimu wa umoja kati ya viongozi wa upinzani hata wanapojitahidi kumtafuta mpeperushaji bendera bora zaidi ili kung'ang'ana na Rais William Ruto. Mwanahabari wetu Mike Kaguongo anaarifu zaidi.
Kiongozi wa chama cha People's Liberation Party Martha Karua ametoa changamoto kwa vyama vya upinzani kusalia na umoja katika azma yao ya kumng'oa Rais William Ruto madarakani wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
We need to reorganize ourselves and make sure that the state works for everybody, not for just a handful of elites.
Akizungumza wakati wa tamasha la muziki almaarufu Gemi cia Ruraya huko Seattle, Marekani, Karua amekiri kwamba muungano huo unaelekea katika njia ifaayo, ila akaonya kuhusu umuhimu wa kusalia pamoja katika safari hiyo.
Hatuwezi badilisha Kenya kwa kufanya ile tulifanya jana. Change begins with you. If we desire a better Kenya, we have to look for better leadership, not leadership that resembles the leadership that is there.
Mwanachama huyo wa muungano wa upinzani hata hivyo amekariri kwamba kugombea kwake kutakuwa tiketi ya ushindi kwa upinzani ikiwa atachaguliwa kupeperusha bendera.
Kazi yetu is to unite and liberate, lakini muhimu sana unity of purpose. Hakuna chama moja au mtu moja ataweza komboa Kenya bila wenzake na bila Wakenya wenzake.
Karua aliandamana na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye amewataka Wakenya wa ughaibuni kuwa watulivu huku kikosi hicho kikijitahidi kuleta mabadiliko nchini.
So whoever becomes a flag bearer will be supported by everybody. Kwa kifupi sana tujiulize, Kenya ni nini tunahitaji?
Mike Kaguongo, TV47.